Leo napenda niwakumbushe dawa rahisi sana ya kuongeza nguvu za kiume. Dawa hii inawahusu wale wote wanaowahi kufika kileleni, wale wanaoshindwa kurudia mchezo, kupiga goli moja umemaliza, wale wanaotafuta mtoto na wale waliopiga mapunyeto kwa muda mrefu sana. Kama umepiga punyeto kwa muda mrefu, dawa hii hapa itakusaidia wewe kujiweka vizuri kabisa. Tutaitengeneza dawa hii kwa kutumia vitu vitatu. Tutatumia asali, tutatumia tangawizi pamoja na kitunguu saumu. Sasa viandae hivyo vitu viwili, kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Baada ya kuviandaa, kata vipande vidogo vidogo. Kwa yule mwenye blender, kata vipande vidogo vidogo ambavyo vinaweza kukusaidia kusaga. Tutasaga huu mchanganyiko wetu. Lakini kwa wewe ambaye hauna blender hapo nyumbani, jitahidi tu kuvislice, chop vile vipande vile vidogo vidogo sana. Alafu kwa pamoja tutaenda kuchanganya hiki kitu na asali. Utaona nitakavyoenda kufanya mimi hapo. Sasa mimi ni mmoja wa wale watu wenye blender, kwa hiyo nitaenda kublend huu mchanganyiko wangu. Utaona baada ya kusaga kinatokea nini. Baada ya kuisaga kwa awamu ya kwanza, unaona mchanganyiko wako unaonekana kama hivi, kama unavyouona. Bado haujasagika vizuri. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, tunaweka asali. Lakini asali unatakiwa tuweke nyingi, kwa hiyo hatutatumia tena hii blender, tutatumia ile blender kubwa. Hiki tulikuwa na kwa ajili ya kulainisha mara ya kwanza, lakini sasa tunatumia ile blender kubwa kwa ajili ya kuchanganya. Angalia sasa nitaenda kutumia ile blender kubwa. Blender yetu kubwa ndio hii hapa. Kwa hiyo sasa tunaweka vile ambavyo tulishavisaga mara ya kwanza, tunamiminia huko ndani. Baada ya kumiminia, tunakuja kuweka asali humo ndani. Baada ya kusaga, sasa dawa yetu inaonekana kama hivi. Kama hivyo. Mchanganyiko wa asali, kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Dawa inaonekana kama hivi. Lakini kwa yule ambaye hajatumia blender, manake wewe hujaisaga, haiwezi kuwa rojo kama hivi, manake vitakuwa vinaonekana vipande vidogo vidogo vya tangawizi, vipande vidogo vidogo pia vya kitunguu saumu. Kwa hiyo kwa yule ambaye ametumia kisu kukatakata hivi vitu, unatakiwa wewe unatafuna vile vitu ndio unameza. Lakini kwa wewe ambaye utakuwa umeisaga kama hivi, unaweza ukawa unatumia tu hivi kama unakunywa uji tu. Kwa hiyo unatakiwa kula vijiko hivi vitatu asubuhi na vitatu jioni. Lakini kama nafasi inaruhusu, unakuwa unatumia kutwa mara tatu. Tumia vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili mchana, vijiko viwili jioni. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 10 mpaka 14. Lakini kama nafasi inaruhusu, unaweza ukatumia hata mwezi. Inategemea na tatizo lako. Kama tatizo ni kubwa, tumia hii kitu hata mwezi. Lakini nakwambia baada ya kumaliza hii shughuli, mwenyewe utaleta majibu kuwa mambo yalikuwa yako safi. Hii dawa siyo ya mchezo. Yaani mtu mwenye tatizo lolote la nguvu za kiume, wewe tumia hii, wala usihangaika huku wala kule, tumia hii hapa, alafu mwisho wa siku njoo toa majibu. Kwa uwezo wa Mungu utakuwa umekaa vizuri kabisa. Ni dawa rahisi kuiandaa na rahisi kuitumia.
Vijiko 2 asubuhi, vijiko 2 mchana, vijiko 2 jioni. Au unaweza kaamua vitatu asubuhi, vitatu usiku. Basi, na ukishakunywa hii dawa, ukishatumia hii dawa, ipite dakika 40 hadi saa 1 ndipo ule. Kwa hiyo kama asubuhi unakula ile asubuhi kabisa, inapita dakika 40 hadi saa 1 ndio unakunywa chai. Na jioni vile vile, kwa mfano umekula labda saa 3 usiku, basi unaweza ukakaa mpaka saa 5 hivi ndio kanywa hizi dawa alafu ukalala. Hakika nakwambia utaona mambo yamebadilika kabisa. Kama unapiga kigoli kimoja utaona mambo yamekaa vizuri. Masomo kama haya yote yanapatikana kwenye kitabu changu kipya, kitabu kinachoitwa Tiba Lishe na Tiba Mbadala. Unaweza kuyapata haya masomo yote huko. Kwa unachotakiwa kufanya ni kunipigia tu simu. Namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Utapata hicho kitabu, na hiki kitabu kwa sasa hakipatikani kwenye hard copy. Yaani sio kitabu ambacho unaweza ukakipata ukakishika. Hapana, ni kitabu ambacho utapata kwa mtindo wa soft copy. Yaani sio kitabu kama hiki. Sijatoa bado kama hiki hivi, sio kitabu hivi. Ni kitabu ambacho unakipata kwa njia ya WhatsApp, kiko kwenye soft copy. Kwa hiyo nitakutumia, hata ukilipia hiyo 5,000 hapo hapo, nitakutumia hapo hapo. Utakipata kitabu. Kitabu kiko vizuri sana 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 sana, kitakusaidia kujitibia maradhi mengi. Ndani ya hicho kitabu nimeandika zaidi ya maradhi, zaidi ya kurasa 86. Huko nimeandika magonjwa mengi sana, huko nimeandika dawa nyingi sana hizi za asili ambazo unaweza kuzitumia na kwa uwezo wa Mungu mambo yako yatakaa vizuri. Kwa hiyo kama bado hujapata kopi, nipigie namba yangu hiyo ili uweze kupata kopi yako. Naamini tumeelewana vizuri kuhusu jinsi ya kutengeneza hii dawa ya nguvu za kiume. Kwa wale ambao wana shida tatizo la nguvu za kiume, haya kazi hii hapa, malizeni. Ndoa zisije zikawasumbua huko nyumbani. Naamini tumeelewana vizuri sana. Kama utakuwa na swali, una lolote unatamani kujifunza kutoka kwangu, usisite. Tukumbushane kupitia hiyo namba hapo. Nawapenda sana, nawatakia wakati mwema na Mungu awabariki. Tuendelee kujitibia huko nyumbani na tuwe na afya njema. Dawa hizi hazina athari yoyote kwenye miili yetu, zaidi zinazidi kutujenga vizuri.